Na wakati unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Nipo na Shebby. Shebby, uko vizuri?
Ah, niko vizuri mrembo.
Za kupotea.
Sijapotea.
Umepotea bwana.
Ah, nipo sema majukumu tu.
Eh, kwa kweli.
Sio tushakuwa watu wazima, sasa mambo mengi.
Ila umeglow.
Ah, sio mambo yangu.
Shebby, umekuwa mweupe.
Ah, acha dharau basi. Ah, kawaida unajua da si joto hapa.
Eh.
Kwa huwezi kuwa kila siku unafufia.
Eh.
Kuna muda utakuwa unang'aa, kuna muda sura na nuru, kuna muda unakuwa kawaida.
Ndio. Ndio.
Lakini sisi ni wanaume, unajua huwezi kuniambia nimegrow.
Eh.
Kwanza ni kosa kubwa kwa sheria zetu sisi watu wa bara.
Wewe mtu wa bara, mtu wa Tanga.
Ah, mimi ni mtu wa bara. Ukizungumzia Tanga
Shebby, tutoke hapo.
inajitegemea kwanza.
Shebby, ligi kuu Tanzania bara inaenda kurejea. Young Africans wanaenda kukutana na Mashujaa. Mambo ni mengi kweli kweli. Kikosi cha Yanga kinaondoka siku ya kesho kuelekea kule Kigoma. Tayari tushaanza kumsikia kocha Julio namna ambavyo anavyozungumza. Young Africans na Mashujaa inaenda kuwa ni mchezo wa namna gani haswa, namna ambavyo anavyotazama katika mechi hizi za mwisho za kumalizia msimu wa ligi kuu Tanzania bara.
Ah, unaenda kuwa ni mchezo mzuri, lakini ni mchezo mgumu kwa upande mmoja. Kwa Mashujaa unaenda kuwa ni mchezo mmoja mgumu sana, kwa sababu Yanga anajua kwamba Julio ana damu ya Simba na Julio anatamani, yani Julio ni kocha wa Mashujaa, lakini ikitokea Simba katoa ubingwa, Julio anafurahi pia, kwa sababu ni mwanachama wetu yule. Kwa hiyo Yanga wanajua kwamba huyu kocha kwanza anapambania vitu viwili. Cha kwanza anapambania Mashujaa ipate alama tatu ili uende kusa kwenye ligi kuu. Lakini cha pili anahitaji kuifunga Yanga ama kupata kuizuia Yanga ili mnyama akatoa ubingwa. Kwa wananchi nao sasa waende kuingia kinyonge pale. Ila kwa sababu mpira dakika 90 kinaenda kutokea chochote, na quality ya Yanga, quality ya Mashujaa nafikiri hazijachana sana kwa sasa hivi. Tofauti ni majina, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji kwenye baadhi ya maeneo nafikiri ni wale wale tu, hakuna utofauti mkubwa.
Ndio.
Kwa binafsi naiombea kila zuri Mashujaa Football Club, wazee wa mapigo na mwendo.
Ndio.
Sitaki wakamfunge Yanga, wakapata sare tu.
Hutaki?
Sitaki wamfunge sare, kwa sababu kama akimfunga Yanga walipigwa na Dodoma na Dodoma washatibuliwa.
Eh.
Akipigwa na leo na Mashujaa, Msomali pale Jangwani akai.
Ah.
Kwa wapate sare tu asiwafunge.
Eh.
Bado tunamhitaji sana yule Msomali yule, kwa sababu tunataka aje kuwa ni kiongozi kituko wa mfano wa dunia kwenye maisha ya mpira haya. Yaani awe ni kiongozi ambaye alianza na sifa nzuri, lakini anaenda kuwa na mwisho mbaya kwenye mpira wa Tanzania.
Kwa maana gani shehe?
Injinia alianza vizuri kwenye mpira wa Tanzania na kila mtu akaamini kwamba injinia ni kiongozi wa mfano.
Kwani mpaka hivi sasa yuko vizuri?
Kwanza alikuwa na umri mzuri, ni kijana bado. Cha pili alikuwa na mawazo ya kimpira. Cha tatu alionyesha nia ya kuingiza mpira kwenye userious wa football. Lakini ndani ya misimu miwili ya mwanzo alifanikiwa. Baada ya hapo naye ashakuwa Mswahili. Yaani ule uhalisia wa Yanga sasa naye akaja akauvaa. Ndio yule injinia unayemuona saizi pale. Kwa hiyo ndo kiongozi ambaye watu walimpa imani kubwa. Lakini baadaye amewaangusha watu imani alopewa yeye.
Kawaangusha katika vipi? Young Africans bado inaendelea kufanya vizuri Shebby.
Kwenye engo gani inafanya vizuri Young Africans?
Katika ligi kuu Tanzania bara inaendelea kutetea ubingwa wake.
Mwaka gani ambao Young Africans ilikuwa inafanya vizuri kwenye ligi ya ndani?
Miaka minne nyuma hapo Simba alikuwa ametawala.
Kabla ya hapo alitawala nani alitawala mpira?
Walikuwa wanapokezana Simba na Yanga.
Na nani? Hawakupokezana. Alitoa ubingwa Young Africans nafikiri mara tatu. Yaani kwenye season 5 alichukua mara 4, Azam mara moja. Mnyama hakugusa. Akaja akatoa mataji 4 mnyama, akarudi Young Africans. Kwenye ligi ya ndani Young Africa anatawala kila siku. Si utampiga Pamba hapa? Si utampiga nani Singida? Kwa nini usitawale mpira wa ndani sasa? Asilimia kubwa viongozi wa vilabu vidogo vidogo hivi ni Yanga Afrika. Asilimia kubwa viongozi wa serikali ni Yanga. Sasa kwa nini asitawale mpira wa ndani sasa? Hebu fuatilia wewe. Asilimia hata marais ambao wamepita, rais ambaye aliwekeza nguvu kubwa kwenye klabu yake, amewekeza Yanga Afrika. Rais gani aliwekeza nguvu kwenye klabu ya Simba? Bwana mimi ni Simba na katia nguvu zake zote pale. Kwa kutawala mpira wa ndani Yanga usishangae. Watu wamecheza mechi jeshini na kaenda kavunja sheria jeshini pale. Sasa kwa nini asitawale mpira wa ndani sasa? Kipimo cha Yanga Afrika ni namna anavyoendesha maisha yake ya kibiashara.
Ni namna klabu yao jinsi wanavyoendesha nje ya matokeo ya kiwanjani kwenye ligi ya ndani. Lakini kwenye engo ya kimataifa Yanga Afrika anafanya nini? Msimu wa pili mfululizo anaishia hatua group stage. Wakati huo mnyama alishapambana. Kipindi ambacho Simba yuko dhaifu la hali, ana wachezaji wa daraja la kawaida kina Joshua Mutale Budo, amecheza hatua nini ya final ya kombe la shirikisho, ambapo Yanga Afrika atahitaji goli, atakiwa apate goli moja tu mechi dhidi ya MC Alger Benjamin Mkapa hapo, lakini alishindwa. Tumeona Yanga Afrika Engineer Hersi, wachezaji ambao wana quality kubwa wanaondoka, lakini wanaoingia ni quality ya kawaida. Sasa kwa nini yeye kiongozi bora mpaka sasa? Tulimpa nafasi asemee mpira wa Tanzania kimataifa, anafanya hivyo. Jukwaa gani ambalo alishia kupanda akaenda akazungumzia mpira wa Tanzania kwa mazuri na kwa mwongozo mzuri? Wapi alishia kwenda? Maana yake bado ni mimi binafsi ukiniuliza mimi leo natamani sana itokee Yanga Afrika wamtimue Engineer Hersi. Kwa nini natamani wamtimue Hersi? Kwa sababu sisi tulihitaji viongozi vijana kwenye mpira wetu, lengo la uswahili wa mpira wakauondoe. Hersi ameshindwa na ameongeza maradufu zaidi uswahili. Hersi amechukua vijana sasa hivi kawaajiri wa kazi yao ni kusemea nani Yanga. Kazi yao ni kuzua nani propaganda mtandaoni na wanakula kupitia yeye. Sasa anafaa vipi kuwa kiongozi wa mpira wa Tanzania?
Shebi, turejee katika timu yako pendwa ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo inaenda kucheza na Pamba. Siku za hivi karibuni tuliweza kuwaona viongozi wa Simba wakienda katika kambi za Simba, na hapa katikati alizuka ya kuzuka kwamba wachezaji njaa kali.
Kwanza huyu Pamba tunamtamani sana. Unajua kwa nini Yanga mpaka leo yuko pale juu? Huyu Pamba huyu tunamtamani. Ni mechi ambayo wachezaji wa Simba wanatakiwa ajue kama tumeshindwa kumfunga Yanga msimu huu, yani zile hasira zote wazamishie kwa huyu Pamba huyu. Yani zile hasira za kushindwa kumfunga Yanga mbovu huyu wa msimu huu, zile hasira zao zote ziende kwa Pamba Jiji huyu. Kwa sababu ukimfunga Pamba na Yanga ataumia. Wewe mtie Pamba 5.
Yanga anaumia.
Angalia vilio Jangwani hapo. Kwa sababu huyu Pamba kila msimu ana kazi ya kuchukua pointi 3 kumpa Yanga. Lakini mechi yake na Simba inakuwa ni mechi ngumu. Yaani maandalizi ambayo Yanga anafanya akicheza na Simba ndio maandalizi ambayo Pamba anafanya akicheza na Yanga. Kwa sababu mipango yote kila kitu kinapangwa Jangwani hapo.
Shebi.
Kwa uongozi unatakiwa ujue timu za Mwanza ni kikwazo kikubwa kwetu sisi. Sio huyu Pamba huyu, hata Toto aloshuka yule. Hawa ni kikwazo kwetu sisi kwa sababu kapita mbele Pamba, si machinjioni hapo KMC. Tarehe 14. Abutulio za kutosha yule. Unamtia nyingi afu unamtisha mpinzani sasa.
Yanga na Mashujaa.
Kwa sababu mechi ngumu za Simba msimu mpaka saizi nafikiri ni ya Pamba. Na ugumu wa mechi wa Pamba unaingia wapi? Kwamba ni mechi ambayo inachezwa kimipango nje ya kiwanja. Kwa hiyo na Simba nao sasa hii mechi wanatakiwa uiendee kama mechi dhidi ya Yanga. Hatuhitaji tukafunge Pamba goli moja sisi. Bado sio kitu. Kwa sababu kuhusu ubingwa sisi tusha riski kwamba tukichukua tusipochukua sawa. Lakini kila mdau wa michezo East Africa na Afrika nzima anajua kwamba Tanzania msimu timu bora ni Simba. Kwa ubingwa sisi kwetu ni bonus. Lakini kila mwanamichezo mpaka yeye mwanaisha hapo ulipo unajua kwamba msimu huu timu bora ni mnyama. Kwa hiyo utacheza mpira wetu wa mwadhibu Pamba Jiji, tuendelee na mipango mingine. Na tuendelee kutangazia Afrika kwamba Simba msimu huu hata kama anakosa ubingwa ni kwa sababu ya kina Kayoko. Sio sheria za mpira wala sio uwezo wa mpinzani wetu. Tunakubali hilo. Na ndio maana mimi nasikia siku nasema nikiona mtu anawalaumu viongozi wa Simba msimu huu, mimi nitamuona ushabiki akili ana. Yaani kuna mtu anamlaumu kiongozi wa Simba season hii, atakuwa akili ana. Kwa nini akili ana? Duniani haijawahi kutokea klabu ikafanya usajili wa maingizo mapya matatu dirisha dogo. Wachezaji zaidi ya watatu mpaka watano. Halafu 90% wote wakaperform. Kasari.
Ibrahim nani Ture. Ukija kwa mwanangu nani huyu Chama, Anicet Oura, kuna mwamba nani huku Libasgwe. Hawa wachezaji wote ni dirisha dogo, sio maboresho.